Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. La simanzi limeigubika shule ya upili ya kitaifa ya Kapsabet iliyoko katika kaunti ya Nandi kufuatia vifo vya mwanafunzi wa kidato cha pili na mwalimu wa jiografia Kennedy Mwanja kwenye ajali ya barabarani eneo la Kabarnet Marigat walipokuwa njiani kuelekea Ziwa Bogoria. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Shuleni Kapsabet, maombolezi yanaendelezwa kwa muda wiki nzima, huku bendera zote katika shule hiyo ikiwemo bendera ya kidato cha nne zikipeperushwa nusu mlingoti na baadhi ya vipindi vya masomo kusitishwa kwa muda.
Naomboleza na kwa sasa ukiangalia tuna bendera zetu za shule, kuna bendera ya shule na pia bendera ya wanafunzi wa kidato cha nne wanajiita the elites ambayo imefungwa nusu mlingoti ili kuomboleza. Wakati huu juma hili lote zitafungwa kwa hali hiyo ili kuomboleza, na wanafunzi wetu tuliwapasha habari na pia wakavunjika moyo, lakini tumekuwa na watu ambao wamesimama nasi.
Tumempoteza na alama zake katika somo hilo la jiografia zimekuwa alama za juu mno, alama za A tunazojivunia kama shule. Tumepoteza, tumepoteza, lakini tunasema ya kuwa tulieni kama wazazi na community yote ya Kapsabet, tunaendelea kuwaombea pamoja.
Shule hii vilevile imedokeza kuwa wanafunzi wote waliokuwa wamelazwa katika hospitali mbalimbali na wenzao 159 waliokuwa kwenye mabasi mengine wamepokelewa shuleni humo.
Amekuwa akifanya vizuri katika mitihani yake na kwa kila hali alikuwa anapendwa na wanafunzi sana na kila mmoja. Kama shule tunaomboleza sana kifo chake, hata mwanafunzi wa kidato cha pili aliyetuacha, mwanafunzi wa bidii, na tunaomboleza vifo vyao. Kama shule tunaomboleza na
Aidha, serikali kupitia tume za huduma za walimu TSC imetakiwa kuwapa walimu marupurupu yatakayowezesha kukabiliana na majanga.
As a union, we've fought for recognition of risk allowance for our teachers, and this should cut across all teachers because we have colleagues who are working in the lab. We have colleagues who are working in bandit zones. We all teachers need to be insured.
To assure you that we will do everything humanly possible to make sure that we improve on the safety of our transport system in our schools. We are going to consult together with the CS of Education and see how we can keep our transport system as a country, especially as regards yourselves as students, to become even better.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.